Harmonize huyu hapa anazungumza hivi, lakini wao wawili hata hawajali. Yaani fahamu pia kwamba sasa hivi penzi limehamia huko kwenye basketball bwana. By the way, pia hii hapa ni moja kati ya video clip ambayo mimi nimeona watu wengi wameipenda sana. Leo utafahamu pia wa TZA wenzako wa Tanzania wamezungumza nini, wale ambao wanapendezewa na kitu ambacho kinaendelea kwa Makonde, lakini haters bwana huaga hawakosi siku zote. Sasa hivi baada ya yale mambo ya nini pete na vitu vingine kumalizika, watu wengi walijua labda zile mambo zitaishia pale, tunajua kuonekana wakiwa wawili huku na kule, lakini bado vitu vimekuwa ni mwendelezo tu. Watu wanasubiri kuona ni lini ambapo watastop, lakini penzi la Harmonize pamoja na Kajala kila siku limekuwa linaonekana jipya. Yani hawa jamaa bwana, kila siku wao kama wamekutana jana, yani hivyo hakuna kuzoeana kabisa eti bana sasa hivi tunamaliza mwezi fulani hivi, yani wao wapo kama wamekutana jana hivi. Hasa wakati na kufahamisha pia kinachoendelea kwenye penzi lao, inabidi ufahamu pia Watanzania wenzako wana maoni gani juu ya penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Hawa hapa ni baadhi ya Watanzania wachache ambao utawasikia wakizungumzia mahusiano ya Hamo pamoja na mwenzake huyu hapa mama yetu anaitwa Kajala. Kajala bwana ni mwanamke mmoja beautiful sana ukimtizama. Wanasema ni mwanamke mwenye bwana, kuna siku moja niliona kuna jamaa wangu anasema nyama nyingi ugali kidogo hivyo. Okay sawa, nyama nyingi ugali kidogo bwana sawa. Huyu hapa anaitwa Coxi dawa yao anasema sasa jichanganye uone mapenzi raha, ujikute unaangukia kwa Baba Filipo asubuhi saa 12 shambani, kilimo ndo mazoezi. Hiyo hapo inakutosha kwa leo ndugu yangu, hatari hapa na nusu. Uona mkia shambani huko, hakunaga mapenzi magumu kama hayo bwana. Sema nini, mapenzi ni pesa pia. Twende mbele turudi nyuma, tukipendeza zaidi tunaenda mbele huko huko. Huyu hapa anaitwa Edwin Kiba, ana Kibaite, anasema sijai kuona wacheza basket wafupi ndo nimeona leo. Ndio maana nusu. Aisha Pisi Kali anasema kiki zao zimeanza kufa sasa hivi, katrendi Mayele huko, ndio maana nusu. Hivi kuna watu bado mnaamini kama hao walikuwa wanafanya kiki? Yaani mapenzi dadangu Aisha. Amini kwamba Sari Drama Queen anasema na sisi tutapata tu wa kutuvesha pete. Bwana utampata tu, mkazie huyo wa kwako huyo apunguze vitu fulani hivi. Huyo hapa anaitwa Mr. P Official anasema ugali kidogo, niliyasema haya, ugali kidogo nyama nyingi, tena steki tupu. Na maana nusu. Sema mimi huwa nafurahi sana nikiona watu wanalisifia ili penzi bwana. Mimi mwenyewe sina gabaya. Loza Zedi anasema hilo kalio sasa. MS hizi anasema nyama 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 za sharwama. Nyama nyama za sharwama. Na maana nusu. Jitu la Mtumba TZD anasema wakitoka hapo inaenda kuwa zamu ya Harmonize na yeye kurusha mpira wake chumbani. Nafikiri ni baada ya ule mpira ambao Kajala kamfunga Makonde kizembe wanasema. Dr. Manuka Toji anasema kama uji hivi hapo nyuma. Mimi sijui anamaanisha nini, wewe si unajua, utafafanua bwana. Robert anasema Kajala anatembea na nyama nyingi, pilipili kwa mbali, chumvi kwa mbali. Noma hiyo hapo. Mwanangu nimeona ulichoniandikia Robert 16 21 6. Hatari, nyama nyingi, pilipili kwa mbali. Sam Digital anasema mwanangu mbona umetukana Sam? Wamekosea nini? Nimesema mimi kwenye wanasemaga kwenye mambo wengi kenge wamo pia. Subasiro anasema kuna vitu vya kuangaikia lakini sio huyo mbibi. Mwanangu tena jamani, kweli mamba kenge wamo. Dizi Mabegi anasema tena ni mtu wa gym gym, noma na nusu mwanangu. Saira hii TZ anasema mjue mapenzi mumeona, jifunzeni kwao. Mi nilikuwa natamani watu wajifunze bana, mitusi ya nini? Huyu hapa anaitwa Fureshe anasema twende mbele turudi nyuma, tubaki hapa hapa. Frida ni mzuri jamani, we mwanangu umetisha pia. Ekwetomana anasema Hamo anafaidi. Dochumkwizela anasema mimi nawapenda sana. Sweet Nesper anasema eti mnaweza mkayamaliza Kajala 2 mstari wa kwanza. Yani hata na ex wako mnaweza mkamaliza ukisoma Kajala 2 mstari wa kwanza. Thomas TZ001 anasema kicheko cha wizi hiki. Hapo alikuwa anazungumzia Kajala ile time anamchekea Makonde baada ya kumfunga kile kijigoli kile. Bale mapenzi pesa, kama huna pesa atakuwa magumu kinoma noma. Sema nini leo mimi nimefurahi pia kukusogezea ili vibe ili hapa. So kila siku tuongee babaya tu. Sometimes tuna vibe pia kama wao ambao wanakuwa na vibe ili hapa. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.